Warahmatullahi taala wabarakatu. Leo tunataka musa subscribe Sachem Kenya. Leo nawatolea mawaidha kuhusu storia ya zamani. Siku moja Juha alikuwa amekaa kwa msikiti, amekaa akaitwa, akaambiwa na watu, mfalme anataka kuozesha mtoto wake bwana moja. Wakasema kila mtu akitaka kuozeshwa wanashindwa hii mtihani. Akaamba ukienda huko ukiulizwa maswali unajibu. Na Juha akasema sawa, mimi ni mtu mwenye ako na akili sawa. Akaenda. Mfalme akamwambia nitakuuliza maswali 100 na majibu yake ni moja tu. Akasema sawa, uliza. Akaulizwa mvua ni ngapi, mvua inanyesha matone ngapi, nyota ni ngapi huko juu. Akaulizwa hizi mchanga ni ngapi, akaulizwa watu ni wangapi. Akasema maswali yote yenye mfalme ameniuliza yote ansa yake ni sijui. Siku ingine tena Jua akaitwa, akaambiwa mfalme anataka kuozesha bibi yake, hakuna mwenye anaweza muoa juu kila mtu anaulizwa swali anashindwa. Akasema mimi sina shida, mimi nitaenda. Akasema juu mimi niko na akili. Mfalme akamwambia nataka unitafutie kipofu 100. Akasema sawa mfalme, hakuna shida, nitakutafutia. Akasema chukua wafanyakazi. Akasema mfalme, hii hawa wafanyakazi watachoka, nipee tu jeshi. Akamwambia sawa, akampea jeshi. Akasema wacha mimi nitafute watu 1,000,000. Si umesema nikutafutie nini? Hata hawa walinzi wako watachoka. Wakaenda, akabeba dhahabu akizungusha hivi, na watu huko siku alikuwa na tamaa ya dhahabu. Akasema juu wewe mfalme unataka, wacha sawa, twende. Akaanza kuvuruta chini dhahabu. Akivuruta dhahabu hivi akafika sokoni. Mtu anamuuliza, Jua, hii ni dhahabu unafanya hivyo? Akasema andika. Anaona na ananiuliza. Akatembea tena karibu soko yote, wanasema Jua, hii ni dhahabu unafanya hivyo? Akamwambia si anaona, kwa nini unaniuliza? Akaandika. Wakaandika mpaka mfalme akarudia akasema, hawa watu ni wanaona lakini ni kama hawana akili. Akasema wanaona na wanauliza. Akasema sawa, chukua binti yangu. Akaulizeshwa juu Jua ako na akili. Siku moja kulikuwa na mwizi hatari, hata ukipita tu kando yake amekuibia vitu. Sasa huu mwizi akatafuta pale ya kuiba akakosa, akaona msikiti, akasema leo mimi nitaiba kwa msikiti, wacha niende. Akafika msikiti. Siku hiyo mfalme anataka kutuma mtu atafute muombaji mwenye anapenda kuomba Mungu sana, mcha Mungu. Akisema sawa. Akasema wakatafuta, wakaona msikiti kuna mtu wako. Akasema sawa, wacha tuingie tuangalie. Venye ameingia wanaona Jua ana swali swala ya bandia. Aliona hao ni jeshi wananiangalia, wacha tu mimi nisali. Akaswali, anaswali swala bandia, watu wakambeba, wakamwambia huyu jamaa anaswali sana, wacha sisi tumbebe. Wakainua wakambeba, wakampeleka kwa room. Akaambiwa ulale mpaka asubuhi. Anasema sijaiba, sijaiba. Akaambiwa we lala tu. Akalala mpaka asubuhi. Venye amelala mpaka asubuhi, mfalme akakuja akamwambia, wewe ndio nimeona we ni mcha Mungu, wacha mimi nikupatie nini binti yangu muoe, mimi nimezeeka, nimekaribia kukufa. Akasema sawa. Jua akaenda akaingia pale akajificha, akasema yaani Mungu umenionea huruma ukanipatia mali, mi mwizi au kupatia mtu mwingine, shukran. Sema shukran Mungu, shukrani zote unamrudishia Mwenyezi Mungu. Story imeishia hapo.